Dulla Makabila amemtupia lawama Billnass kwamba ameiba idea ya wimbo wake Maboss. Billnass ameachia ngoma yake Maboss ambayo imetoka tarehe 30 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2024, yani ina siku moja tu tangu itoke, akiwa amemshirikisha Juma Jux. Sasa Dulla amekwenda kwenye peji yake ya Instagram na kuweka picha ya Billnass, halafu pia upande wa pili ameweka hiyo cover ya wimbo wa Maboss and then ameipiga X, alafu akaandika, nimeshindwa kuvumilia Billnass, ninachojua mimi sikuwahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Sana sana tumekuwa na matani tu hapa na pale, huku nikiwa naheshimu nafasi yako na nikiamini hata wewe pia unaheshimu nafasi yangu. Kumbe kuna namna unanichukulia poa na kujiona wewe mkubwa kuliko mimi bro. Wewe mkubwa kwenye upande wa muziki wako, ukija kwenye singeli mimi ni mkubwa kuliko unavyofikiria. Na hata nilivyotaka kufanya na wewe wimbo wa Maboss, sio kama ulikuwa unanisaidia, nilitaka tufanye kwa sababu nilitaka kukupa value yangu na wewe unipe value yako, yani tubadilishane mashabiki. Ila mwisho wa siku umejiona mjanja kwa kufanya wimbo na Juma Jux. Mzee, hakuna asiyejua kama ule wimbo ni wa kwangu na ile idea ni ya kwangu, ila kaa ukijua nyimbo zina muda, huo wimbo muda wake utapita, alafu maisha yataendelea. Mimi ni master wa idea, Tanzania nzima inajua. Whozu, wewe ni ndugu yangu na tunaheshimiana sana, ila ushauri wako uliotaka nikae kimya kisa nitaonekana natafuta kiki, siwezi kukubaliana nao. Kaka, bora nionekane natafuta kiki, ila kuna vitu vinauma bro. Mimi ni mtafutaji kama yeye, siwezi kukubali mtu anichukulie kama underground. Huu ni upuuzi, siwezi kuuvumilia. Nampigia simu zangu hapokei, na idea yangu kaimba na mtu mwingine. Nisikilize Billnass, mimi nakujua katika hili, huenda haki ya Mungu nisiipate, ila ukiwa kwenye maombi yako usisahau kumwomba Mungu akuepushe kukutana na mimi uso kwa uso. Mimi sivuti bangi wala sinywi pombe, kwa hiyo chochote nitakachokufanyia ujue nimedhamiria. Sasa haya ni malalamiko ya Dulla Makabila, lakini pia akimpa vitisho hapa Billnass kwamba siku yoyote wakikutana, ikitokea amefanya jambo lolote, Billnass asidhani kwamba Dulla ni pombe ama bangi imempelekea kufanya hivyo, bali atakuwa amedhamiria. So kiufupi ni kwamba Dulla kaona kama mbwai iwe mbwai, analalamika kuibiwa idea ya wimbo wake Maboss ambao Billnass ameutoa akimshirikisha Jux. Na kwa maelezo ya Dulla Makabila hapa ni kwamba alikwenda kwa Billnass na akataka wafanye huu wimbo wote, kwa maana ya kumshirikisha Billnass. Kwa hiyo alitoa idea ya huu wimbo. So Billnass akamgeuka. Kwa maelezo hayo ukielewa hapa, Dulla Makabila anakwenda kufanya wimbo huu na Juma Jux. Sijui kama Billnass atakuja kujibu hizi shutuma ama lawama. Nafikiri tutaelewa upande wa pili unasemaje, lakini so far hiki ndicho ambacho Dulla Makabila ameamua kukiandika kwenye peji yake ya Instagram mwenyewe, kitupa hizi lawama. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.
Get in the know, come on and get